اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، يا إخوة الأفاضل طلاب العلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن الله لا ينتزع العلم من صدور الناس، ولكن ينتزع العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. إخواني في الله، anasema Nabii alayhi salatu wassalam kwamba Allah azza wa jalla hatoi elimu ndani ya vifua vya watu, lakini Allah azza wa jalla anaondosha elimu biqabdi ulamai, kwa kutoweka kwa wanawachuoni. Kwa idha dhahaba alimun min ulamai ahli sunna, yani kaanna alilma dhahaba. Alim min ulamai ahli sunna wal jamaa anapofariki anakuwa anapeleka ilmu, elimu naenda, wa khasatan haulai kibar alulama. Wa amsi albariha qad tufiya alallama الشيخ ربيع بن هادي المدخلي عليه رحمة الله رحمة واسعة. Jana tumepata musiba ya moja miongoni mwa wanachuoni wakubwa ahli sunnati wal jamaa, Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala. Alikuwa miongoni mwa mashekhe wakubwa wa zama zetu ambao wanafanya difaa ya kuitetea sunna wa raddi ala al-mukhalifin min al-hizbiyyin wa ahli al-bid'a wal firaq wa ikhwan al-muslimin, ma'a anna ba'd an-nas qad ta'assabu alayhi wa ghalaw fihi, maana baadhi ya watu wakafanya taasubu kwake Sheikh na wengine wakafanya ghulu kwake, khilafan lima kana yad'u ilayhi rahimahullah, kinyume na yale aliyokuwa analingania kwayo alayhi rahmatullah rahmatan wasi'a. Naqulu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sote tumetoka kwa Allah azza wa jalla, aliyetuumba ni Allah na sote tutarejea kwake Allah azza wa jalla. Lillahi ma ata wa lahu ma akhadha, wala naqulu fi Sheikh Rabi rahimahullah illa ma yurdi rabbah, hatuwezi kuongea chochote isipokuwa kile kinachomridhisha Allah azza wa jalla. Wa awwal marra sami'tu Sheikh Rabi kana min khilali sima'i durusi Sheikh Al-Albani rahimahullah, kana yasaluhu wa yujibuhu rahimahullah. Mara ya kwanza kumjua kumsikia Sheikh Rabi ni kipindi nilipokuwa nafuatilia sana durusu za Sheikh Al-Albani. Fi khilali hadhihi durus nikamsikia Sheikh Rabi akija kumuuliza Sheikh Al-Albani rahimahullah maswali. Toka hapo nikajua kuna alim min ulama ahli sunna fi mamlaka anaitwa Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Kwa hiyo ikhwa, alaina bil ihtiram al-ulama wal ilm, tunatakiwa kuwa na heshima kwa wanaochuoni na ilmu, liannana in lam nahtarimu al-ulama fala yanfa'una ilmuhum, kama hatu heshimu wanaochuoni ilmu yao haitatusaidia lolote abadan. Ni kama uchukie kuku upende mayai. Hakadha shanu alulama. Ulama ahli sunna wal jamaa wanatakia anapofariki alim min ulama ahli sunna kujua kwamba na sisi kuna siku tutaondoka. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa haulai abauna fi manhaj fi al-iman, babu zetu hao katika manhaj. Waqad istafadna kathira min ash-shaykh rahimahullah rahmatan wasi'a, faidika sana kwa Sheikh Rabi Allah mrehemu, faida nyingi. Hiyo ndio njia yetu sote ambayo tutapitia. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaionja kifo. Alhasil, Sheikh Rabi ameshaondoka, Allah mrehemu. Ni kwetu ambao tunabaki Kumwomba Allah thabata ila almamat, husnul khitama. Sababu alikuwa akisema Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, min as-sahl an tamuta fi sabilillah wa laysa min as-sahli an ta'isha fi sabilillah. Ni rahisi mtu kukufa fi sabilillah, lakini sio rahisi kwa mtu kuishi fi sabilillah. Rahisi sana kukufa fi sabilillah, lakini sio rahisi kusema uishi fi sabilillah. Hakadha. Kwa hiyo sisi ambao tunabaki tutakiwa kumwomba Allah azza wa jalla thabata, na hii manhaj hatutaifahamu kwa kupita tu usiku tunalala tunaamka. Hii manhaj tutaelewa kutokana na ulama wa ahli sunnati wal jamaa, ala rasihim sahabatu ridwanullahi alayhim ajma'in, wattabi'in wa atba'u tabi'in wa aimatu salaf wa ulama almu'assirin walmutakhirin walmutaqaddimin min ahli sunnati wal jamaa. Takiwa tuchukue maisha yote bimarri ayyam wa layalin sanawatin adida, takiwa kuwe miaka mingi sana umeazimia kuisoma salafia, ama kaonoka unadai kwamba au unafikiria kwamba manhaji utaelewa baada ya siku mbili tatu nne, baada ya miaka minne mitano umesoma. Allahu almusta'an. Au utaelewa. Satubdi laka alayamu ma kunta jahilan wa ta'tika bil akhbari ma lam tuzawid. Sio kadiri zinavyoenda zinakuletea habari ambayo ulikuwa haujue, kuletea habari ambayo ulikuwa ufikirie. Ala marri layali wal ayami was sanawat. Watakiwa tushughulishwe na ilmu, wanabdhu alfitan watahazzub wataasub wa taqlid alama waraa dhuhurina. Shughulishwe na ilmu na kuweka ushabiki, kadhalika wanachama nyuma ya migongo yetu, sababu wanachama ushabiki unaidhuru da'wa salafia kama tashhaduna al'an, unaidhuru da'wa as-salafia. At-tahazzub wal-asabiyya wa taqlid al-'ama wattibaa al-hawa ni shida kubwa ambayo inatakiwa talib al-ilm wa talib al-haq an yabtaida min kulli hadhihi al-khasail adh-dhamima, awe mbali na hizi khisal, hizi tabia mbaya ambazo zinaiharibu msimamo wa mtu na manhaj ya mtu. Wanatakiwa kuomba Allah azza wa jalla thabata ala alhaq ila almamat, hadi tutakapo fariki, kumwomba Allah azza wa jalla thabata. Wa hakadha ya ikhwanana